Sasa natoa nasaha kwa anayetaka mke. Ndoa kweli ni furaha, ila ina shida zake. Pindi anapokosea umpe nasaha zake. Hata akikukosea usimpige mateke. Tumeambiwa tuseme, lakini tutasema kwa njia ya ushairi. Huu ni utenzi wa ndoa 70. Salum bin Bukheri, nimekuja kwa wakati. Tumeipanga safari kutoka Kanzu Point, ni kona ya Morogoro pamoja na Bibi Titi, ni ndani ya City Mall ilipo Kanzu Point. Tumeitikia wito, tumekuja kusapoti. Iwe kumepangwa viti, zulia ama kapeti, vyovyote tumeridhia pamoja nanyi kuketi. Hatimaye umefika ule muda na wakati. Huu wakati wa kanzu, tena ni Kanzu Point, ni kanzu zenye ubora, viwango vya utafiti, zapendwa kila idara, si kanzu za tashtiti. Mkitaka kanzu bora, fikeni Kanzu Point. Karibu mgeni wetu, tunakupenda kwa dhati. Allah kutie nguvu kwenye yako mikakati, akuzidishe hekima kwenye moyo wa dhati. Dr. Hussein Mwinyi, shukran kwa sapoti. Pongezi za kipekee kwa shekhe wetu zifike. Nurdini ndiyo yeye, twaishi naye Temeke, na kila ampendaye yeye na familia yake. Al-Hikma Foundation pamoja na watu wake. Al-Hikma Foundation imepanga mambo yake, lengo na dhamira yake kuondosha upweke. Leo watu 70 inawaozesha wake. Ewe Mola ibariki, izidi heshima yake. Sasa natoa nasaha kwa anayetaka mke. Ndoa kweli ni furaha, ila ina shida zake. Pindi anapokosea umpe nasaha zake. Hata akikukosea usimpige mateke. Mke hapigwi mateke, mke ana pigo lake. Sisemi ili ucheke, ninataka ukumbuke. Mke hapigwi mateke, hupigwa kwa pigo lake. Sisemi ili ucheke, ninataka ukumbuke ahadi ulachukua kutoka kwa Mola wake. Ni siku ya kumuoa kule kwa jamaa zake. Kahama kahama kwao, sasa yuko mume wake. Popote unapokuwa na yeye hapo ni kwake. Tena umbembeleze asijione mpweke, mwache kwako adeke, hiyo pia haki yake. Mke umpe mavazi, mke ana haki zake.
Umtibie maradhi, uilinde hadhi yake, umkumbushe ibada, mtii Mola wake. Ujumbe huu ufike kwa mume na mke wake. Ujumbe huu ushike shikio la usikivu, kwa kila mwana ndoa apaswa awe na wivu, sio mke kumdunda na kumpa maumivu. Wivu una ladha yake zaidi ya tunda bivu. Ni vile mtu kupenda zaidi ya kumlavu, sio mke kumdunda na kumpa maumivu. Ni kama aliyepanda juu ya mti mkavu. Ujumbe ukiupenda usidiliti usevu. Shukrani mlokuja kutuongezea nguvu, mliotoka Unguja. Shukrani mlokuja kutuongezea nguvu, mliotoka Unguja hamkujali uvivu, kwa vile mnatambua ile umoja ni nguvu. Leo vijana wao wayaepuke maovu. Shukran lakum wa ila huna yakfi wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wa Kanzu Point wanasema makazi yao, sehemu yao ni Morogoro pamoja na Bibi Titi, na wao hakika wamewang'arisha na wametoa walichoweza kukitoa katika kuwanasihi maharusi wetu.